Atulie. Atulie, dawa ingie, basi lije lipigwe stika, yeye ndo atakuwa wa kwanza kwenda kupiga nalo picha pale. Si used, si bovu. Yeye ndo atakuja kwa kwanza kupiga nalo picha, kupiga nalo picha.
Umelipenda lakini basi. Mjadala imekuwa mingi katika mitandao ya kijamii kuhusiana na mzabuni Jayrutty Rwegasira baada ya kuahidi ahadi yake kuleta basi na kweli ametimiza, lakini wengi wanasema basi ni used. Unaendana na hawa wanaosema basi ni used ama una mtazamo wako Mwindi wa Simba, Mwarabu wa Simba?
Mimi mtazamo wangu tofauti. Mimi kwanza, cha kwanza ninachokiangalia kuhusu Simba Sports ni ile nembo na logo ya Simba Sports. Yaani hata ubandike kwenye pipa la takataka, mimi nikiona ile logo najua ile pipa la kwetu Simba Sports. Sijui umeelewa? Kwa mimi sitaki kujua ni used, tumekodisha, tumeazimwa. Likiwa na stika tu, yani limekuja lina stika Simba Sports la kwetu. Si unaona hapa tulipokaa? Ipite daladala ya Makumbusho Buza, iwekwe tu picha ya Simba Sports au mchezaji wa Simba Sports. Hilo basi la kwetu Simba Sports. Kwa sababu yule mtu aliyeweka ile nembo ana akili zake timamu na ni mtu kama sio mwanachama, ni shabiki wa Simba Sports. Sijui umeelewa vizuri.
Kuelewa?
Alafu anayesema limetumika, mimi nitachukua mud flapper ile nyuma pale nitabandika, alafu nitaandika pale nyuma pale babako analo.
Used.
Zamani manake ilikuwa kitu inaandikwa kabisa babako analo. Wewe uchabishana na basi mbele umeliponda, nyuma linakupa ujumbe babako analo. Kwa hiyo tutawajibu kwa staili hiyo. Hapo matajiri waongee. Wewe Rwegasira ushamwona anaongea. Matajiri hawana sifa ya kuongea, anatimiza ahadi tu. Kwa hiyo mishindo utaisikia huko.
Kwa unafiki basi ni jibu.
Babake analo. Babake analo.
Ndio mwenendo wenu sasa hivi.
Anaweza kununua babake, anaweza kununua.
Babake nani sasa? Ali hapo.
Anayeponda yoyote, so hapo wanaoponda so Ally Kamwe peke yake. Wapo watu wa Simba wanataka waone kadi.
Mwindi wa Simba.
Sasa sijui ni shirika la viwango TBS, sijui yeye ni afisa wa TRA anataka tufanye transfer, au sijui ni Veko anataka fanye ukaguzi. Wewe unataka kadi kama nani? Ili iweje?
Document anataka.
Ukachukulie mkopo au ukaeke bondi? Yaani ili iweje? Wewe kama nani tukupe kadi? Yaani kwamba wewe ndo unathibitisha, yeye ndo mthibitishaji ametuliwa na klabu kwamba yeye ndo anathibitisha mali za klabu.
Shabiki ni mwanachama wa Simba. Yeye ni shabiki, ni mwanachama wa Simba.
Atulie. Atulie, dawa ingie, basi lije lipigwe stika, yeye ndo atakuwa wa kwanza kwenda kupiga nalo picha pale. Si used, si bovu. Yeye ndo atakuja kwa kwanza kupiga nalo picha, kupiga nalo picha.
Umelipenda lakini basi.
Shekhe, likiwa na nembo ya Simba Sports, liwe la aina vyovyote liwavyo, ni la kwetu sisi. Tikiti bovu shambani kwako.
Tikiti?
Tikiti bovu shambani kwako.
Sasa wamba
Yaani wewe uwezi ukaniambia wewe umepanga nyumba nzuri unalipa kodi 800,000, alafu mimi nimejenga banda langu la milioni 15 20 uniponde. Yaani hauna akili. Baada ya miaka mitano minne wewe kodi utapandishiwa itakuwa milioni 1, milioni 1 laki moja. Mimi ikija kupigwa valuation pale nimenunua kiwanja milioni 2, sasa hivi utakuta milioni 10. Sasa nani ana akili?
na wengi wao wanalibeza sasa basi la Simba nawaambia.
Yaani hawana akili. Alafu nyinyi wenyewe waandishi wa habari mnachangia kwa watu akili, kwa sababu mtu kavurugwa na maisha toka asubuhi, hajui mchana wake, hajui kula yake, hajui watoto watakula nini, hajui mambo yanavyokwenda, anajua linakaribia kuzama. Mkiwa mnaenda kuwahoji, mkiwa mnaenda kuwafanyia interview, tafuteni vikefu huku Swahilini kwetu vimejaa vimgawa kibao. Yaani ukienda na 3,000 wewe boss, mnunulie juisi ya buku alafu anza kuongea naye. Ile juisi ikishaingia kwenye mishipa ya damu hawezi kuongea porojo. Njaa impendezi mtu
Kwa hiyo Mwindi ana njaa.
yoyote. Yoyote mnaenda kufanya naye interview, hata maji au soda Pepsi au yani ili ingie kwenye mishipa ya damu isawazishe kwanza, itoe stress, alafu ndo anze kuongea. Njaa inamfanya mtu anaropoka vitu ambavyo haviko. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo njaa sio nzuri. Nyinyi pelekeni proposal ofisini bwana. Yatakiwa tukae sehemu hata tununue hata kijuisi ili tupate content nzuri. Sasa nyinyi mnaponza watu hadi sasa hivi wanataka kuhojiwa, wanataka kukamatwa, wewe unataka, yaani mimi kinachonishangaza, unataka kadi ya Simba Sports, unataka utufanyie transfer, au wewe ni TBS unataka kuthibitisha viwango na ubora wa basi lenyewe?
Maswali yao kwa Mwindi mwenyewe.
Au yeye ndo ukienda umuulize bwana, kuna mtu anakuuliza wewe ni Veko unataka ukague?
Au labda unataka ukaeke bondi, labda uchukulie mkopo. Atuambie hivyo, akituambia hivyo sisi tunaweza tukamuelewa. Labda apate mkopo, hapo tutamuelewa. Lakini kama nani unataka kadi ili iweje?
Wao wafiki kabisa.
Mimi nataka nione sticker za Simba Sports. Yaani hakuna watu walikuwa wanalilia basi la Simba Sports Irizar kama mimi hapa. Yaani mimi nilikuwa hata ukiniletea Mo Salah nilikuwa siafikiani na hilo.
Ulikuwa unataka Irizar.
Balaa lote analolifanya Chama nafurahi, lakini moyo wangu bado unavuja damu.
Irizar
Nilikuwa nataka Irizar. Wewe huwezi mchezaji kama Chama eti anapanda Dragon, anapanda sijui limetustiri, lakini kwa level tulofikia Simba Sports leo tunapishana Morocco, kesho tuko Algeria tunacheza na FAR Rabat, kesho kutwa tuko South Africa tunacheza na Mamelodi, wao wanakuja sisi tunaingia. Inafikia stage unapojipata wewe mwenyewe unahama uswahilini, unasogea kwa watu wenye umatemate wenzio.
Unaambia nini Mwarabu sasa watu ambao mashabiki wa Young Africans wanaolibeza basi leo?
Babao analo, babako analo. Yaani hilo ndo ninachomwambia. Used babako analo. Feki babako analo. Wakitujibu kama babao analo, watujibu wa vitendo. Uwanja toka tulivyopewa zile
Saini mkataba.
walivyosaini mkataba, nimepita jana hakuna hata kifusi, hata tofali, hata mkaguzi anayekuja kukagua. Yanawashinda ya kwao wanakuja kwetu. Sisi tunauliza babako analo? Sijui umeelewa vizuri.
Kuelewa?
Tajiri ana maneno mengi. Tajiri wao anasemaga Yanga bingwa, wanajua wenyewe wanavyopata.
GSM.
Sisi tunauliza babako analo? Bovu babako analo? Used babako analo? Nikikupa kazi unitajie watu 10 wanaotembelea mabasi 0 kilomita. So mabasi gari 0 kilomita. Utachukua hata miezi 6, utachukua hata miezi 6 utuniletee ripoti. Utakuta watu wa serikalini, utakuta wale matajiri wakubwa wanaojulikana kwa majina 1 2 3. Sisi changanyikeni huko. Au kama unabisha hapa ni kutusimamishe gari hapa, unaiona na haina hata plate number, imebandikwa namba za chassis, uone kama ina 0 kilomita.
Mwarabu wa Simba akisikika Engineer Hersi akisema ligi ya msimu huu ni ligi nyepesi sana. Unakubaliana naye?
Nani anasema ligi nyepesi?
Engineer Hersi sasa hivi. Ligi ya msimu huu.
Tumalize hizi mechi 5 kwanza, afu tuambie wepesi wake ukoje. Ligi nyepesi anajua matokeo anavyoyapata. Unajua nyinyi mkishaambiwa kitu jaribuni nanyi kujenga hoja ya kumhoji mtu. Ligi nyepesi kwa engo ipi? Yani nyepesi kwamba wewe uko bora, nyepesi au yani uwepesi wake unatokea wapi? Au wepesi wake kwa sababu unajua namna kuzipata point. Unajua hata watu walikuja kuambia watu fanyeni kazi, kwa sababu yeye akikaa anaingiza hela, watu wanatoka asubuhi hadi mchana anarudi hawana kitu. Kwa hiyo yani yeye kupata kwake anajiona yeye ana akili sana kuliko yule anayekosa. Tumuulize yeye ligi nyepesi pointi anazipataje? Au kama ana namna kuzipata pointi, ligi obvious itakuwa nyepesi. Yaani unampangia Singida United, Singida Black Star kikosi, ligi itaacha kuwa ngumu. Si unanielewa vizuri? Kipa hajacheza ligi toka msimu unaanza, kipa namba 3 unakutana naye unakuja kumchezesha wewe tena ndo unapanga kikosi. Ligi itakuwa ngumu kwako. Atuambie sasa Champions League nyepesi, hapo ndo tutamuelewa.
Maswali kwa engineer.
Tumuulize sasa Champions League nayo nyepesi, anaishia makundi. Huku nyepesi anajua anachokifanya, kule kugumu hana namna ya kufanya. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo ligi nyepesi jibu lake ni hilo. Akikutana na hawa Yanga B au nyuma mwiko B, kikosi anapanga yeye, utambua wachezaji 6 hawa wana kadi, hawa sijui huyu wa Aucho sijui anasimamishwa kinizamu, mechi inayofuata anacheza. Sasa ligi itaacha kuwa ngumu, itaacha kuwa nyepesi.
Mwarabu, tumalize na ile. Unaiona Simba kuwa bingwa kwa maana kwa pointi 2 ambazo Young Africans amekupita.
Kwa asilimia 90 naiona kabisa kabisa. Yaani ligi ndo kwanza imeanza. Hizi mechi na hii break iliyopita hapa, ligi ndo kwanza imeanza, tunaenda kuangalia namna gani tunamaliza ligi. Bingwa bado kabisa.
Bingwa?
Bado kabisa.
Kwa hiyo hata Simba uione kuwa bingwa.
Yaani bingwa bado hajapatikana, bado kabisa, ligi ndo kwanza imeanza.
Nikushukuru sana mwanangu.
Karibu sana, lakini waulize babako analo. We, yani kabla anza kwanza, ukitaka kumhoji muulize babako analo, alafu ndo uendelee yani katika mahojiano yako na yeye. Baadaye akifika sasa kwenye engo hiyo, ndio hiyo swali lako litakuwa tayari lishajiuliza.
Shukrani sana.
Karibu sana.
So with the outside of his boot is Haaland! 2-1 to City. Haaland scores against his former Side of his boot,